Au majira ambayo mwamini au mtu aliyeokoka anapitia katika nyakati ngumu kiasi kwamba mahusiano yake na Mungu yanafifia, yanapungua au kupotea kabisa. Sio, unaelewa vizuri? Ninapozungumzia kiangazi cha kiroho ni nyakati au majira ambayo mtu aliyemwamini Mungu na kuishi na Mungu katika nyakati zote anapitia katika majira magumu kiasi kwamba mahusiano yake na Mungu yanapotea, yanafifia au yanaisha kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Kipo kipindi ambacho mwanadamu huwa anakipitia katika maisha yake ya wokovu. Maisha yetu ya wokovu, ukishatangaza vita kwa mara ya kwanza, kwa maana ya kwamba ukikiri ya kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa mara ya kwanza, umetangaza vita katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana Paulo akazungumza sentensi moja, akasema mbio tunazipiga tukiwa wengi, lakini anayepokea taji ni mmoja. Kwa maana kwamba tunapokuwa tunauanza wokovu, ile shauku ya kumtumikia Mungu wengi huwa tunakuwa nayo, lakini kadri siku zinazozidi kuelekea mbele, kuna idadi ya watu ambao huwa inapungua, wanashuka chini tofauti na vile ambavyo walivyokuwa. Lakini pia kuna wengine katikati ya kundi ambalo sio kama wanauacha wokovu, hapana, wanakuwa wanakuja lakini wanaishi katika nyakati zilizopita. Si unanielewa vizuri? Mtu anakuwa anakuja katika nyumba ya Mungu lakini bado hana mabadiliko katika maisha alionao. Mwingine alikuwa yuko vizuri ndani yake, shauku ya kimungu ilikuwepo, ule moyo.